Namshukuru Mungu kwa nafasi ya pekee alinipa kusimama katika eneo hili na mbele yako Mheshimiwa Rais. Kwangu ni upendeleo mkubwa sana Mheshimiwa Rais, lakini kubwa asante kwa kuendelea kuniamini kuwepo katika serikali ambayo inatengeneza rekodi kubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania na kwa spidi ya pekee kwa kweli. Kuna sayansi, kuna vitu ambavyo vinakwenda kwa spidi, lakini Mheshimiwa Rais spidi kubwa iko kwenye mwanga. Serikali yako Mheshimiwa Rais inakwenda kwa spidi ya mwanga katika bara Africa na dunia nzima. Asante sana Mheshimiwa Rais. Mimi binafsi na kwa niaba ya waheshimiwa wakuu wa wilaya ambao umewateua, tunasema asante sana kwa kutuamini kutengeneza rekodi ya kipekee katika nchi ya Tanzania. Tunakupongeza sana. Asante sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, asante kwa kuniamini tena kunipeleka wilaya nyingine. Mimi nakuahidi kwamba Mheshimiwa Rais tunakwenda kuyatekeleza na kuwahudumia Watanzania ambao umetutuma na wewe unawapenda, sisi tusikilize. Mheshimiwa Rais, sababu ni mara ya kwanza kusoma Ikulu namna hii na wewe niseme nini, lakini asante sana, naahidi kwenda kutekeleza yale ambayo unataka tuwatekelezee Watanzania. Asante Mheshimiwa Rais.
Mara yake ya kwanza na sikumwambia kama kuna salamu atazitoa kwa niaba ya wakuu wa wilaya. Hongera sana. Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako naomba sasa tupokee salamu kutoka kwa Mhandisi Evarist Ndikilo, mkuu wa mkoa wa Pwani. Ni kwa niaba ya wakuu wa mikoa ulioapisha wapya, lakini pia wakuu wa mikoa wote, na zaidi Mheshimiwa Rais, Mhandisi Ndikilo ni mwenyekiti wa wakuu wa mikoa katika nchi yetu. Tumpige makofi.
Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waheshimiwa mawaziri waliopo hapa, Balozi John Kijazi, Waheshimiwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, makatibu tawala wa mikoa na wageni wote waalikwa. Mheshimiwa Rais, nianze kwanza kwa kutoa shukrani za dhati kabisa kwa uteuzi ambao umeufanya wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, makatibu tawala wa mikoa na wakurugenzi, kwa maana inaonyesha imani kubwa ambayo unayo kwa wakuu wa mikoa ambao umewateua. Na hii ni nafasi yetu sisi kama wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya na wakurugenzi na marasi, ili kuonyesha kwamba imani kubwa ambayo umetupatia, basi tuendelee kuchapa kazi kulingana na namna ambavyo serikali ya awamu ya tano inataka tufanye. Kwa hiyo nichukue fursa hii kwa kweli kukushukuru sana kwa nafasi hii ambayo umetupatia katika hizi nafasi za uteuzi. La pili, Mheshimiwa Rais, nichukue fursa hii kuwapongeza sana wateule wote ambao umewateua na leo umewapisha. Ni kazi kubwa sana ambayo iko mbele yetu ili kuweza kufanya yale ambayo serikali ya awamu ya tano inataka tuyafanye kwenye kipindi cha miaka mitano jinsi na kuendelea. Sisi kama wakuu wa mikoa, kwa wale ambao mmeteuliwa kuja katika ofisi zetu, kwa niaba ya wakuu wa mikoa tunasema tunawakaribisheni sana. Wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri, lakini pia na patwala amini wa mikoa. Tunawakaribisheni sana katika ofisi za wakuu wa mikoa, lakini pia tunawakaribisheni sana katika sekretarieti ya mikoa. Haya ni maeneo ambayo tunadhani tutafanya kazi wote pamoja. Tutawapa ushirikiano wa kutosha kabisa katika maeneo hayo, na sisi tuna matumaini makubwa kabisa kwamba uteuzi wetu katika nafasi mbalimbali, kwa mfano kwa Injinia Martin Mtemo ambaye anakuja katika wilaya ya Kibaha, ni matumaini yangu makubwa kabisa kwamba nafasi ambayo ameiacha DC mstaafu Mshama, basi ni matumaini yangu makubwa kabisa kwamba utaendeleza kwa kasi ile ile na pengine hata kuzidi kwa yale ambayo ameyafanya. Na kwa wengine ambao pia mmeteuliwa na kuapishwa katika maeneo mbalimbali, tunatarajia kufanya mambo makubwa ili basi kutimiza azma ya serikali ya awamu ya tano. La mwisho, Mheshimiwa Rais, ni hili: nitoe rai kwa waheshimiwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya wengine ambao umetuteua, pamoja na maelekezo mengi ambayo umekuwa ukitupatia, lakini kuna changamoto ya kero na malalamiko ya wananchi.
Mara nyingi Mheshimiwa Rais umekuwa ukifanya ziara katika mikoa yetu, katika wilaya zetu, na mara nyingi umekuwa ukikutana na changamoto na kero mbalimbali za wananchi, na maeneo mengine umekuwa ukitumia muda wako kuweza kutatua changamoto zile ambazo pengine baadhi ya changamoto zile Mheshimiwa Rais ziko ndani ya uwezo wetu sisi wa mikoa, ndani ya uwezo wa wakuu wa wilaya, ndani ya uwezo wa wateule wako, lakini umekuwa ukizitatua. Hilo sio sawa. Kwa maoni yangu umetupa nafasi ya kuweza kushughulikia changamoto zile, na baadhi ya changamoto kwa kweli ziko ndani ya uwezo wetu sisi kama mkoa na hata wakuu wa wilaya, lakini kuna changamoto nyingine ziko ndani ya uwezo wa wateule, amini wa wale ambao tunawasimamia. Kwa mfano, kuna baadhi ya changamoto unaweza ukazikuta ziko katika level ya kijiji. Sasa haipendezi kama kweli Mheshimiwa Rais unakuja kutatua changamoto katika level ya kijiji. Nichukue fursa hii kutoa rai kwa wakuu wa mikoa na kwa wengine wote ambao tupo kwenye maeneo hayo, basi tukusaidie katika maeneo hayo, kwa sababu una kazi nyingi ambazo pengine unatakiwa kuzifanya na sio kuja kutatua changamoto ambayo iko katika level ya kijiji. Kwa hiyo tusisubiri changamoto zitatuliwe na Mheshimiwa Rais na Makamu wa Rais au hata na Waziri Mkuu. Tukuahidi kwamba tutafanya kazi hiyo, na Mwenyezi Mungu atusaidie ili tuweze kutimiza azima ambayo wewe mwenyewe umetuamini. Asante sana Mheshimiwa Rais, na tunaahidi kuendelea kusaidia. Asante sana.
Asante sana Mhandisi Evarist Ndikilo, mkuu wa mkoa wa Pwani. Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako naomba nimkaribishe Mheshimiwa Profesa Palamagamba Kabudi, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Africa Mashariki, atoe salamu kwa kifupi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam, chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029, anapenda kuwataarifu kuwa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2020-2021 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply.